Nakumbuka kwamba nilijiunga na chama hiki mwishoni mwa mwaka jana na tukaenda kwenye uchaguzi mdogo ambao nilipita bila kupingwa na nikaenda kuapishwa mjini Dodoma Januari 29. Sasa muda huo wote tulikuwa bado hatujatambuana hasa na viongozi wa ngazi mbalimbali za chama hapa jimboni. Nitakumbuka ilikuwa kama tungeenda kwenye kampeni, maanake tungepata muda mzuri wa kutambuana wakati ule wa kampeni. Kwa sababu nilipita bila kupingwa, maanake hatukufanya kampeni. Sasa kaona ni vizuri na ni busara yetu sisi kama watu wa Temeke kwanza kuanza kutambuana wenyewe. Kwa hiyo hapa tumealika kamati za siasa za kata zote 13 pamoja na kamati za siasa za matawi yote ya CCM katika jimbo la Temeke. Kwa hiyo tuna takribani watu walioalikwa kwa maana ya namba hiyo ukiwajumlisha wote ni watu 1600. Kwa hiyo utaona hapa ndani ukumbi umefurika, kuna zaidi ya watu 1200 ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria kwa ajili ya zoezi zima hilo la kutambulishana, wajue, wamjue mbunge wao, wajue timu yangu inayonisaidia kazi kwa maana ya makatibu na maafisa ambao wanafanya kazi kwenye ofisi yangu, lakini na mimi pia kupata fursa ya kuwajua wao, lakini tutawajulisha pia ni kitu gani tumekuwa tukifanya. Mtakumbuka toka tumeingia madarakani 2015 kama mbunge, maana yake tunatekeleza ilani moja tu. Ilani tunayotekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uwe Chama cha Mapinduzi usiwe Chama cha Mapinduzi, lakini nchi hii inatekeleza ilani moja. Tofauti ni kwamba ukiwa upinzani unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hauna nafasi ya kupeleka taarifa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi mnafanya lakini hampeleki kule. Sasa hivi kwa sababu niko ndani ya Chama cha Mapinduzi, maana yake tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunapeleka mrejesho kwa wenye ilani yao, maana yake ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni hatua ya awali kwanza ya kujitambulisha, lakini kuwaeleza kwa ufupi ni kitu gani tunafanya. Lakini tutaandaa tena mkutano, nitaandaa mkutano mwingine mkubwa. Huo sasa ni maalum kwa ajili ya ilani, ya kwenda hatua kwa hatua, kitu gani katika utekelezaji wa ilani tumekifanya toka tulipoingia madarakani 2015 na sio hiyo 2018. Yote tutaweka kwa pamoja, tutafanya huo mkutano mkubwa kwa ajili ya kuwajulisha wanachama yale ambayo tumeyafanya.